Kutoka klabu, ukinunuliwa na klabu. Medical attention ilikuwa ikitolewa na Dr. Omari kwenye hospitali yake. Kwa hivyo unapokuwa hujisikii uzuri, unapita kwa Dr. Omar na unatibiwa. Alafu officials walikuwa attached to the players, so much attached that nikiwapa mfano, mimi officials wangu walikuwa ni Babati Kizere na Mani Italiani. Tukitoka mazoezi, Mani aweza kunipigia simu, wewe uko wapi? Uko nyumbani. Ah, naja kukuchukua na kwenda zetu Splendid, Twala, analipa, mimi narudi nyumbani, siku yangu imekwisha. Kwa hivyo ma officials walikuwa so much attached to the players, wakiangalia maslahi ya maplayer. Mihadarati ni kitu ambacho si cha kigeni, na wakati huo tukicheza sisi mihadarati hayakuwa at the level ambayo yako hivi sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tu ndiye atakayeweza kuyaondoa haya na kuwapa watoto wetu a clean playing field ya kuendeleza vipaji vyao kwa vya mpira. Tukiangalia kitu kingine kilichokuwa cha muhimu wakati huo ni kwamba kila timu ilikuwa na kiwanja cha mazoezi kama chao vile. Kama sisi Wanderers, kama nilivyowaambia hapo awali, tulikuwa hapo Loreto ambapo sasa kiwanda kimechukuliwa na kikajengwa Likoni Towers. Mwenge walikuwa hapo Serani Ground, Faisal walikuwa kwa ile skuli ya Tom Mboya, Nyundo ilikuwa kwa hapo Tononoka. Kwa hivyo kila timu ilikuwa na kiwanja chake cha mazoezi, na hivyo kufanya timu kuwa nzuri zaidi. Unlike sasa napokuta viwanda vimebaki vichache, mtu hawezi kusema kiwanja changu ni hichi ama hichi. Another thing ambayo zamani kulikuwa kuna afueni ilikuwa ni viongozi wa mpira waliokuwa na moyo, viongozi wa federation. Nikimkumbuka marehemu Sadla Khamis na marehemu Dr. Omar Hatimi, hao waliendeleza mpira na moyo wao wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengine I have a question ambayo napenda ui discuss kidogo na maoni yako kuhusu hilo jambo. Nalo ni kwamba timu ya taifa ya Kenya wamejiwekea mipango ya kwamba kucheza katika timu ya taifa ni mpaka mtu akajisajili na timu za Nairobi, timu kubwa za Nairobi, ukijisajili nazo ndio nafasi ya kucheza national team. Na hili swala si la jana wala juzi, ni la tangu zamani wamejiwekea hivyo. Ambalo maoni yako ni nini? Kwa sababu kimimi naona si sawa wakiwa wafanya hivyo, kwa sababu wangekuwa wanakwenda mashinani wakachukua hata mtoto wa skuli pia, right from the school, wakimwona huyu mtoto ana uwezo mzuri wa kupiga boli vizuri katika high standard, then he has a right kuwa selected katika national team. Lakini no, sasa ndio sababu imekuwa hakukuwa na mchezaji kutoka Mombasa direct akichezea national team wakati huo wote. Ni mpaka kina Mahmud Abbas tumewaona, ushafahamu bwana, Kina Mohamed Magogo tumewaona na wengineo. Hata nyinyi kama wewe Ali Jeneby mnachukuliwa ili mkisha kusign Nairobi, sasa ni mara moja mnaingia national team. This is a discrimination. Haya ni maonevu kwa sababu kulikuwa na wachezaji wazuri wengi sana Mombasa ambao walikuwa na capability ya kuweza kucheza katika national team. Sasa waliangazia vipi suala kama hili? Na je, lilikuwa ni maonevu kwa watu wa Mombasa ama ni vipi?
Kuhusu swali lako, siwezi kusema kwamba ni maonevu outright, ingawa watu wengi wataona hivyo, lakini nikikupa mifano ya kina Badiali, kina Ali Kajo, Ahmed Break, kina Kadiri Fara, Sungura, wote walicheza national team wakiwa wanacheza timu zao za Mombasa. Kwa hivyo si maonevu, siku hizo ilikuwa kipaji chako ndio kinakufungulia njia ya kwenda national team, na ilikuwa ni lazima uonekane. Kwa hivyo kama ulikuwa uchezei timu ya Super League, then ilikuwa ni shida. Alafu tukaja sasa tukapata karne nyingine ya kuwa maplayer lazima watoke hapa waende Nairobi ndio waonekane. Utaelewa kwamba maplayer wengi sana walitoka namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa na kipaji cha juu. Ni vile timu zetu za hapa ndio hazikuwa na nguvu za kumatch up na timu za bara. Lakini nikikupa mifano kama Abbas Magongo alitoka hapa akaenda Gor Mahia akaenda national team. Abdalla Shebe akacheza Faisal akaenda Gor Mahia akacheza national team. Abdul Baraza Mwenge FC Leopards national team. Mahmoud Abbas Mwenge FC Leopards national team. Timami Chelsea national, Gor Mahia national team. Ahmed Seif ancheza Two Fishes akaenda akacheza Alaskan. Ahmed Seif nafikiri alicheza FC Leopards ama one of the teams, lakini alikwenda. Isa Suleiman akacheza Kinatco, yeye pamoja na John Arieno Papa, na wakacheza Kinatco wakaenda FC. Kwa hivyo hiyo yote inaonyesha kwamba maplayer walikuweko, ni opening peke yake ambayo ilikuwa hakuna hapa, ili wale maplayer waweze kuonekane kwenye ngazi za juu kabisa. Hata mimi katika ripoti yangu niliwapatia hapo awali, niliwaambia FC walitaka kunichukua, na sijui nisemeje, kama ingekwako nimetoka, nimekupata ule moyo wa kutoka na kwenda FC, God knows what would have happened. Nilipokuwa Posta pia, Salim Juma marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Salim Juma alikuwa akija kwa kazi Mombasa, aingia ofisi, yantia dimu tu, wewe takuchukua Kisumu Posta, wewe takupeleka transfer Kisumu wewe, ama sivyo wabara wako wakutafutie kazi, sisi tukupe kazi mshahara, wao ndio wakupate ukichezea timu yao, wewe utakwenda Kisumu. Lao ningemkubalia tu, nikamwambia uncle, kwa sani yako niko radhi, kwa sababu baadaye Wakati wa Kikoso nilikuwa na hiyo timu ya Kisumu, na nguvu zao na akili zangu zili match up kabisa. Kila mwaka mimi nilikuwa nikicheza Kikoso na Kisumu Posta by that time ilikuwa ndio iko juu kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ikichukuliwa Kisumu Posta, lakini nikichukuliwa na Jeneby. Hachukulii mtu yoyote mwingine, tachukuliwa Jeneby, Kisumu Posta. Hata mwisho nikaja nikawa team manager wa Kikoso team. One time nikasimamia Kikoso, alafu tukaenda kwa East African Post and Telecommunication Games zilizochezwa Kampala, nikacheza kwenye game zao. Mimi nilikuwa team manager lakini player pia nikacheza. Kwa hivyo wafanye watakavyofanya. Ukienda kwa issue za skuli, kulikuwa na Kakamega High ilileta maplayer wingi sana wa kuchezea Motcom. That time Motcom ilikuwa kwa kucheza mpira wa Ujerumani. Iterio nayo ilikuwa Kisii ikatengeza Shabana mzima. Mombasa High yetu ilikuwa kwa hapa pia ikawa inafunga watu mpaka kila mahali, ingawa sisi nafasi ndio hazikujulikana vipi zinakosekana, lakini Iterio ilitoa kina Michael Koth na kina Motego na kina Nyandoro. Kakamega ikatoa kina Dennis Munyendo, wote wakaweza kucheza national team. Kwa hivyo sitosema ni maonevu openly, lakini conducive environment ilikuwa kwa bara, mazoezi yalikuwa yakifanywa zaidi bara. Hapa ilikuwa just exceptional that tutakuja mwaka tutapata timu kama Wanderers itakwenda Super League. That time it was called Super League, sio? Iende Super League ifunge watu karibu wote. In fact the second year hakuna mtu alitufunga Mombasa, hakuna. Na tulikwenda na bara pia kwenye baridi yao na tukawa tuwachukua pointi. Nakumbuka mwaka mmoja tumekwenda kucheza na Nzoia, mawe, mvua ya mawe inatupiga. Mvua ilianza kunyesha, mawe wasikia wapigwa na mawe hivi pa pa pa, lakini tunatoka over 1-0 tumewafunga. Kwa hivyo yawezekana kokote, it only takes the right officials who in turn will get the right players who will do the trick. Nakumbuka miaka ile yetu kulipokuwa kunachezwa Super League by then, kina Gor Mahia wakija na timu kubwa kubwa FC, haswa Gor Mahia na FC Leopards walikuwa wakija, ama Harambee Stars pia ikija, tulikuwa kukiitwa maplayer wa Mombasa, kiitwa Mombasa Combine. Maplayer wanachukuliwa na simu tu, usiku asubuhi huo unapigwa simu na Mombasa Tsia watakana stadium, tucheza na Gor Mahia. Hakuna mazoezi pamoja, hakuna nothing. Tunakwenda twajuana na twaujua mpira peke yake, hiyo ilitosha. Hakuna systems, hakuna chochote. Tulikuwa tukiwachapa Gor Mahia, tukiwachapa FC, hata kama watatufunga, lakini mpira wa hali ya juu, watu wote wanafurahi wanaokuja stadium.
Naam, tunasema shukran sana ndugu yetu Ali Jeneby, shukran sana kwa kumbukumbu zako, shukran kwa mchango wako mkubwa sana na kwa kutupa historia yako kwa undani kabisa na kwa umakinifu, na tutafaidika wengi kutokana na historia kama hii uliotuachia, na tutahakikisha ya kwamba kazi bado iendelee, kazi iendelee kwa vijana wetu wanaoenukia sasa. Pengine niongezee katika mazungumzo yako ni kwamba kwa wale ambao hawakuwahi kumuona Ali Jeneby akicheza wakati wake, Kwanza Ali Jeneby alikuwa akifurahisha sana watu uwanjani kutokana na mambo fulani. Kabla ya kuangalia mpira wenyewe, alikuwa na sifa zake fulani. Wewe ukija uwanjani ukiona timu pale inacheza, Ali Jeneby kwanza utamuona hakuwa na mwili mkubwa, alikuwa na mwili wake mdogo wastani kiasi chake. Halafu alikuwa mchezaji maridadi maridadi, kwa maana anaanza mpira vile alivyovaa mavazi yake ndivyo atakavyomaliza. Very neat. Mpira anaoucheza akili yako mwenyewe itakwambia huyu mchezaji anacheza mpira wa akili. Watu walimpenda Ali Jeneby. Pengine nieleze kisa kimoja ambacho Ali Jeneby pengine ameghafilika ama amekiacha kwa sababu ni mengi ambayo alionayo aliyoyafanya. Wakati mmoja katika ligi iliyokuwa ikichezwa mjini Mombasa, na mimi nikiweko pale kama washangiliaji, timu ya Mombasa Wanderers walikuwa wanacheza na AFC Leopards, ambapo AFC Leopards wakiwa na goalkeeper Mahmoud Abbas upande ule. Ilikuwa ni kwamba AFC Leopards walikuwa ni mechi yao ya mwisho, na kwamba wamekuja kwa wingi masapota wao wakipiga ngoma zao zile, wakisherehekea kwamba watamaliza ligi unbeaten. Mombasa Wanderers nao walikuwa wanazihitaji pointi mbili zile za wakati ule. Kwa hakika kulichezwa mpira mkubwa sana. Mpira uliochezwa ulikuwa ni mpira wa hali ya juu. Ukaendelea mpira ule kwa mabao bila kwa bila mpaka kufikia dakika takriban ya 91 au na 2, Mombasa Wanderers wakaichafua defense ya AFC Leopards pale, ikawa nipe nikupe, nipe nikupe, wachezaji wakigonga mpira pale, ukitahamaka Ali Jeneby amebakia na Mahmoud Abbas. Ali Jeneby akatingisha wavu, kutingisha wavu 1-0, refari anasema mpira katikati, lineman akainua kibendera kukataa kwamba hilo si bao. Basi hapo ndipo ulipokuwa mwisho wa mchezo huo. Fujo, mashabiki wakaingia uwanjani, ikawa sasa nipate nikupate, mbio watu wanapelekana, vita, mpira ukavunjikia hapo. Halafu baadaye kesi kufika kwa KFF, jawabu ikaja ya kwamba Wanderers wamekuwa disqualified kwa kuharibu mpira na AFC Leopards wakatawazwa kuwa ni unbeaten katika mwaka huo. Nimesahau kidogo ni mwaka gani, lakini hilo likatokea, fujo likachacha sana, polisi wale wa riot wakaletwa ndani ya stadium, kukawa ni fujo fujo kabisa. Kwa hivyo ni kuonyesha tu ya kwamba ilikuwa standard ya mpira iko juu sana Mombasa, lakini sasa hatuwezi kulaumu wala hatuwezi kusema mengi, isipokuwa ni kwamba wakaguzi ni wao, wanavyoamua ndio wameamua, ndio ikawa hali zetu hatufiki mbali zaidi. Kwa hivyo hiyo ni kumbukumbu ambayo mimi nimeichangia katika kumbukumbu hizi za ndugu yetu Ali Jeneby. Tunasema shukran sana Ali Jeneby kwa kujitokeza siku ya leo na kutupa kumbukumbu zako zenye faida nyingi. Na wasikilizaji wetu, asanteni sana kwa usikilivu wenu wa makini. Shukran.